Sisi ni vijana wa kikundi cha Mheshimiwa General Bendera. Utaelewa kama General Bendera akwanza leo kazi ya kutetea udongo wa mababu zake tangu Bukavu, Goma mpaka hapa Uvira. General Bendera aliendelea kutetea na kuonesha namna gani yuko capable kuitika même damu yake mwangike juu ya udongo. Na leo tuko kwenye shamba la mapambano. Utaelewa wazalendo wana shida nyingi sana, wana shida ya kula, wana shida ya kupata matunzo. Kama gisi tumshukuru Mheshimiwa General de Bendera ametia wazi kituo cha afya cha kusaidia wanajeshi wazalendo, ili muradi muzalendo anapogonjwa malaria, anapopatwa na bal, ni lazima aende pale Uvira, eneo za Kivovo, atatunziwa. Yani yale mawazo yote ni lazima tuyaunge. Ndio maana tuko tunamulilia rais, tunamshukuru kwa diplomasia ambayo iko inaendelea kufanza juu ya kuleta amani, lakini hatuwezi kutamka ama hatuwezi kuogopa kuvivre esprit ambayo wababu zetu wametuachia, kama vile babu yetu Lumumba, kama vile babu yetu Mbavu Moya ambao wamepigana juu ya nchi yetu. Ni miaka 30 nchi ya Kongo iko nashambuliwa na watu wa Rwanda. Ni miaka 30 nchi ya Rwanda iko ina viole maprincipes za droit de l'homme. Wamama wetu wanabakwa, watoto wanakufa, wadada zetu wanabakwa. Yale yote kulingana na kitengo cha 63, 64 katiba yetu gisi inavyosema, ni lazima wa vijana wajiunge ili muradi watetee nchi yao. Hatuwezi tukarudia nyuma, na tunamlilia rais kuangalia namna gisi ya kucanaliser pesa mchango yoyote ile ambayo inaweza kuwa inatolewa juu ya wazalendo. VDP wa volontaire ni watu ambao wanateseka. Mtoto yuko kwenye shamba la mapambano hana chakula, mtoto yuko kwenye shamba la pambano ni lazima apate assistance ili muradi asikie nguvu. Wana wazazi, wana wadada, wana wake zao ambao nao wanaposikia baba amemtumia angalao, ni lazima inampatia nguvu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, watoto wako mbele zako, ni lazima kuwasikia na kuwasaidia, ili mradi yale yote ambayo utasaidia wazalendo na yule mzalendo mwenye iko ku ligne de front aipate na aiguse, itampatia nguvu na kuendelea na esprit kama vile ya Lumumba, kama vile ya Mbavu Moya juu ya kutetea udongo wetu wa mababu.
Hapa tuko wapi?
Hapa tuko kwenye shamba la mapambano eneo za Biriba, na tayari tunajielekeza huko ambapo si tu kwa diplomasia, lakini ujue ni kwa oga vile vile ya vikosi ambavyo viko hapa FARDC, wazalendo, kundi la Mheshimiwa General Bendera wanaanza kukimbia, tunasikia, na punde karibu tutaingia Sange kwenda kulinda wamama zetu ambao walikuwa wananyanyaswa siku hizi zote na hivyo vikosi vya M23 ambao ni mabandia wakisaidiwa na Rwanda. Unajua hata hapa kwenye tuko kwenye mayani, ni kupori, imbu inaishi hapa na wazalendo wanaishi hapa kama vile ulivyowakuta hapa. Yaani si tu kwanza magonjwa ya lisasi, ujue kama malaria inatoka hapa hapa, kutatoka kolera. Wale wote tunawatunza kule kwenye kituo chetu ambacho Mheshimiwa Bendera Jemadari amefungua.
Labda unaweza kutuambia inapatikana wapi na address watu ambao hawajui waweze
Kituo kiko mukata la Kalundu, eneo za Kivovo. Ni sehemu hiyo ndio kituo hicho cha afya cha kutibu wazalendo wote. Hakuna ubaguzi aseme juu uko mzalendo wa jemadari Bendera, hapana. Ukiwa mzalendo wa jemedari yoyote ule, lazima tu ukuwe uko kijana mzalendo ambao umejitoa juu ya kutetea udongo wa mababu zetu.
Na madawa mnatoa wapi madawa?
Ni njo hapo tuko tunalilia mheshimiwa raisi wa nchi, njo hapo tuko tunalilia government yetu ya nchi. Wajibu wetu ni kutaka kuonesha kuwa madawa tunaitoa ni kupitia mifuko par son propre moyen.
Lui-même, le général Bendera, c'est bien lui qui est en train d'autofinancer cet hôpital-là. C'est bien lui qui est en train de donner ce qu'il peut donner à sa famille, mais il donne là à l'hôpital qu'on achète des médicaments, des sérums et autres choses. Allez-y comprendre si le gouvernement aussi intervient dans cette idée que le général Bendera vient d'initier. Comment expliquer? Vous allez comprendre que tous les Wazalendo, ils seront bien soignés comme il faut.